Ni mwanamuziki ambaye tangia aanze muziki ndani ya miaka yake 10 na hatimaye anakuwa anaelekea kwenye miaka yake 11 kimuziki, bado amekuwa na uchu mkubwa sana, mahustling ndefu zaidi ya muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Alianza kutangaza kupitia Afrika Mashariki, akafika sehemu ambapo Afrika nzima ikamfahamu nani ambaye amekuwa akifanya muziki kupitia Bongo Tanzania. Lakini mwisho siku leo hii Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiendeleza kuitangaza Bongo Tanzania sehemu mbalimbali kupitia nje kabisa la bara la Afrika. Msanii pekee ambaye mpaka sasa hivi naweza nikasema amenyakua tuzo nyingi sana kupitia sehemu mbalimbali, ni msanii ambaye vile amekuwa akifahamika zaidi na ni msanii ambaye amekuwa anaendelea kuwa na uchu mkubwa sana kuendeleza kuitangaza Bongo Flava kupitia sehemu mbalimbali. Hii ni moja ya sehemu tu ambayo yeye amekuwa akiitumia kuendelea kutangaza mziki wake. Hapa nazungumzia pande zima ya YouTube channel yake. Kama tunavyofahamu kabisa, huyu ni msanii ambaye ngoma zake basi lazima ziwe kuna sehemu ambazo zinakuwa zikipitia. So YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz ni miongoni ya YouTube channel ambayo imekuwa ikipitiwa na watu wengi zaidi, ama ni YouTube channel ambayo imekuwa ikipata watu wengi sana wakiwa wanaitazama kazi zake mbalimbali. Tunafahamu kabisa juzi kati tu ilitoka list ya YouTube wenyewe kutoa ngoma ambazo zimekuwa zikitazamwa zaidi ama wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Jina la Diamond Platnumz lilikuwa la kwanza zaidi kupitia Tanzania, lakini ikija kwenye list ya wasanii wote barani Afrika bado Diamond Platnumz aliendelea kushikilia nafasi ya kwanza, yani kwa tupa chini kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido na wasanii wote wakali kupitia barani Afrika, lakini msanii Diamond Platnumz kutokea Bongo Tanzania ndio aliyochukua nafasi ya kwanza zaidi, kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akifuatiliwa zaidi ama ni msanii ambaye kazi zake zimekuwa zikitazamwa zaidi kupitia mtandao huo wa YouTube. And this time tena imekuja kubwa kuliko kama anavyojifahamika kama Baba Lao. So ni mtu ambaye kila siku kuna surprise nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kuja kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So final kabisa YouTube tena ametoa alert mpya kwamba Diamond Platnumz hatimaye amefikisha kwenye milioni 900 watu ambao wamekuwa wakitazama kazi zake mbalimbali kupitia YouTube channel yake hiyo ambayo inafahamika kama Diamond Platnumz, na akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni wachache sana kuweza kulifikia hivi, lakini za vile nikasema kama ni msanii kutokea Afrika pekee ambaye ameweza kuvunja rekodi hii kwa kuwa na maviewers ama millions of the viewers ambao amefikisha milioni 9, yani milioni 9 na kuendelea, milioni 900 na kuendelea. So hii ni kisho ambayo imekuwa ni bonge moja la surprise kwa Afrika, lakini vile imekuwa ni bonge moja la surprise kwa Bongo Tanzania. Yani kwa mwanamuziki ambaye tangia muziki anaanza tunamfahamu, tunamuona na bado ameendelea kufanya vizuri sana, akiwa ni legendary wa muziki ndani ya miaka 10, lakini bado ameendelea kushikilia kamba muziki na kufikisha muziki leo ambapo watu wengi zaidi tumekuwa tukifahamu. So far Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kutoa taarifa baada ya kuona ni issue ambayo imekuwa ni kubwa sana, ni issue ambayo vile imempeleka sehemu fulani na ni heshima kubwa sana kwa muziki ambao yeye amekuwa akifanya. Kama tunavyofahamu, mwaka jana Diamond Platnumz mwezi wa 12 aliamua kushirikia kwa pamoja na watu mbalimbali kufikisha miaka yake 10 ya muziki, akiwa ni mmoja wa wanamuziki kupitia Afrika ambaye amejitahidi sana kuupeleka muziki mbali, na mwisho siku sasa hivi ukizungumzia muziki wa Bongo Flava umekuwa unafahamika sehemu mbalimbali. So aliposti tu kisehemu ambayo inaonyesha gazeti la The Citizen likiwa linaeleza kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa na maajabu mengi sana na hatimaye kabisa kufikisha milioni 900 katika watu ambao wamekuwa wakitazama kazi zake mbalimbali kupitia mtandao wa YouTube. So gazeti liliandika kwamba Diamond Platnumz become first African artist to hit 900 million views on YouTube. Yani Diamond Platnumz amekuwa ni msanii wa kwanza kupitia barani Afrika kufikisha milioni 900 kwa watazamaji ambao wamekuwa wakitazama kazi zake kupitia YouTube channel yake. So far Diamond Platnumz aliandika caption yake na kusema kwamba always grateful, akafu akanyosha mikono kama anashukuru, akaendelea kaandika new hit on the way. Alisema kwamba kila siku ni hela, lakini vile akatoa alert mpya kwamba basi kuna issue mpya inakuja hivi karibuni, na kama nilikudokeza awali kabisa nikwambie kwamba Diamond alitoa alert ndani alivyokuwa ya quarantine yake kwamba kuna new hit ambayo amekuwa akiitengeneza. Hii itakuwa ni ngoma ambayo inafuatia baada ya ngoma ya Jeje ambayo ameitoa mwaka 2020. So far haya ni mafanikio makubwa sana ambayo huenda mwanamuziki yote ambaye amekuwa akifanya muziki kupitia barani Afrika amekuwa akiyatamani. Tumeona wasanii wengi sana wakali kina Wizkid, kina Davido, lakini mwisho siku unaona Kabisa Bongo Tanzania tumekuwa na support ya kutosha, kwa sababu kuzungumzia kazi za msanii kuwa ni kali na kuwa ni mtu ambaye anatazama zaidi, vile support ya watu wake imekuwa ni kubwa zaidi. So Diamond amekuwa ni mtu ambaye amepata support nzito sana kwa watu wake ambao wamekuwa wanafuatilia kazi zake, vile amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na juhudi kubwa sana. So ni miongoni mwa wasanii ambaye amefanya poa sana, vile naweza nikasema ni msanii mkubwa zaidi kupitia wasanii wote kupitia barani Africa. So kupitia YouTube channel yake ambayo mpaka sasa hivi ina milioni 3.2 ambao watu wameweza kusubscribe, lakini ukija kwenye swala zima la viewers kama nilivyokueleza ni milioni 900 na kuendelea. So ngoma zake zimebarikiwa sana za kuweza kutazamwa zaidi na ni ngoma ambazo zimefanya poa zaidi kushinda ngoma zote kupitia barani Africa. Diamond Platnumz, ngoma chache tu ambazo ziliweza kumfanikisha kufika sehemu hii, ama ngoma ambazo zilimfanya Diamond Platnumz leo watu wengi sana wamsifie na kumuona kwamba ni mwanamuziki ambaye amekuwa anafanya poa sana kupitia ngoma ambazo amekuwa akizitoa. Ngoma ambayo mpaka sasa na miezi 6 tu ambayo alitoa mwaka 2019 mwezi wa 9. Hii ni ngoma ambayo inakwenda kwa Yope Remix, ikiwa ni ngoma ambayo imeongoza kwa viewers wengi sana kulinganisha na ngoma zote ambazo msanii Diamond Platnumz alishawahi kuzitoa. So ngoma hii ilishirikishwa na Innoss'B, lakini kwenye ngoma hii mpaka leo hii amefikisha milioni 73 kwenye watu ambao wamekuwa wakiendelea kutazama kazi zake hizi. Ngoma inayofuatia ni ile ngoma ambayo aliamua kumshirikisha Mr Flavour all the way kupitia Nigeria, ikiwa ni ngoma ambayo amefikisha milioni 60. Alafu ngoma Inama ambayo aliamua kumshirikisha Fally Ipupa naye ikiwa ni mwaka 2019. Hii ngoma nayo iliweza kufikisha milioni 52. Alafu ngoma ya The African Beauty ambayo ilikuwa from the Boy from Tandale album, hii ni ngoma ambayo vile ilifikisha milioni 45. So ni ngoma nyingi sana. Kuna ngoma kama Nitampata Wapi ikiwa na milioni 26, ngoma inasema Nasema Wa naye ikiwa na milioni 24, ngoma ambayo inakwenda kwa jina Yena ambayo tunakumbuka kabisa ex wake ama video vixen wake alikuwa ni ex wake ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady, ngoma ikiwa na milioni 22. Na currently tunafahamu kabisa ngoma ambazo zilitoka mwishoni ni ngoma kama Baba Lao ikiwa na miezi 4 tu iliyopita, lakini ngoma hii tayari imefikisha milioni 15. So ni msanii ambaye juhudi zake zimekuwa ni nyingi sana. Na lastly kabisa current song yake ambayo ni ngoma Jeje ina milioni 8.8. So unaona kabisa ni mafanikio ama ni step ambazo amekuwa akiendelea kuzikanyaga sana kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Ngoma zake mbili za mwisho ambazo alizitoa ndani ya 2020 ni Gala pamoja na Jeje, na zote zikiwa ni ngoma ambazo zina milioni 8 kama watu ambao wamekuwa wakiendelea kuzitazama kazi zake hizi kupitia YouTube channel yake. Hii ni vitu ambavyo naweza nikasema ni maajabu ambavyo wasanii wengine kupitia barani Africa hawajawahi kabisa kuvifikia ama kukaribia kabisa kuvifikia. Ndio maana mara nyingi sana tutakuwa tukisikia kwamba Diamond ni baba lao ama ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi kulinganisha na wasanii wote zaidi kupitia barani Africa. Hii imekuwa sio Tanzania tu peke yake, lakini vile tukizungumzia Diamond sasa hivi tunafahamu ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kung'aa zaidi kupitia Africa yote. So far Diamond ametoa alert na kusema kwamba kuna ngoma mpya ambayo ipo njiani. Tukifahamu kabisa sasa hivi ni kama swala zima la coronavirus limekuwa ni kizuizi kikubwa sana cha ngoma mbalimbali, makazi mbalimbali za wasanii, lakini all the way kupitia WCB CEO mwenyewe Diamond Platnumz, baada ya kuona kwamba mafanikio ya muziki wake yameendelea kuwa ni makubwa sana, ameamua kutokutuliza gari na kuendelea na muziki na hatimaye kututolea ngoma kadhaa ambazo zitaendelea kumfikisha sehemu ya juu zaidi kwenye muziki ambao yeye amekuwa akifanya. So ngoma mpya tayari tumetolewa alert baada ya Girl Jeje, then this time tena inakuja ngoma mpya ambayo bado hajaitoa jina lake ama hajatoa kitu chochote ambacho kinakuwa kikihusiana na ngoma hiyo. Je, ngoma hiyo itakuja itakuwa ni ngoma kali zaidi ambayo italeta mafanikio makubwa sana kama aliyopata zamani kuanzia 2019 mpaka leo hii, ama ni ngoma ambayo haitofanya poa kulinganisha na ngoma zile zingine ambazo tayari alishawahi kuwa nazo. Mara nyingi sana zilikuwa zinakuja lawama kama Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa na feki feki sana ama amekuwa akitengeneza kike, lakini iko wazi kabisa kuona kabisa amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambaye ameendelea kufanikiwa zaidi, haijalishi maneno ambayo amekuwa akisambaa kupitia mitandao ya kijamii, lakini msanii Diamond Platnumz ni msanii pekee zaidi kupitia barani Africa ambaye juhudi zake zimekuwa zikiendelea kuonekana. Kwa mwaka Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anapiga shows nyingi sana kuliko wasanii wote kupitia barani Africa, na ni msanii ambaye amekuwa akilipwa pesa mingi zaidi ukilinganisha na wasanii mbalimbali ambao wanafanya poa zaidi kupitia barani Africa. So vile vile tunaona ni mtu ambaye amekuwa akijichomeka sehemu mbalimbali, kuwa na shows nyingi zaidi, kuendelea kujitangaza nje kabisa la barani Africa. Ndio maana tuliona mwaka 2020 alikuja na swala zima la European Tour ambayo hii ingeweza kumtambaza na kumsambaza zaidi mziki wa Bongo Tanzania kupitia barani Europe. So tungeona kabisa mziki ungeenda kufahamika zaidi na mziki ungepata mapana makubwa zaidi, na ndio maana sasa hivi tumeanza kuona ili kuwa Kimataifa Diamond Platnumz amekuwa na kolabo nyingi sana, makolabo kali na wasanii ambao wamekuwa nje kabisa na mziki wa Africa. So hii inaweza ikawa watu wengi sana walifikiria kama Diamond alikuwa anapoteza mziki, lakini mwisho siku hii ilikuwa ni kwa njia tu ya kuweza kuitumia ili kufanya mziki kuwa ni mkubwa zaidi, ama kutumia mziki wa Bongo Tanzania kuwa ni issue ambayo ingefika kwa watu mbalimbali. This time tukizungumzia mziki wa Bongo Flava ni issue ambayo imefika sehemu mbalimbali. Mziki wa Bongo Flava, mziki wa Diamond Platnumz, mziki ambao umekuwa ukiendelea kuchezwa sehemu mbalimbali ndani na nje kabisa la barani Africa. So ni mziki ambao umekuwa ukikubalika zaidi, lakini ukija kuangalia mtu ambaye amesimamisha mziki huu ni mtu ambaye ana miaka 10 tu kwenye mziki, ama ni mtu ambaye amekuwa akijitahidi kufanya mziki kwa nguvu kubwa zaidi na kuendelea kuinua vipaji mbalimbali ili mwisho siku mziki huu uendelee kuwa ni mbali zaidi, ikiwa na support mbalimbali za wasanii kupitia ndani na nje ya Africa. So tunaona kabisa huyu ni msanii ambaye amefikisha kwenye kiwango kikubwa zaidi, ikiwa tayari amefikisha milioni 900 kwa watazamaji ambao wamekuwa wakiendelea kutazama kazi zake. Hii ni support tu, na akatuachia na kwamba alert mpya kabisa kwamba very soon atadondosha ngoma zake, na very soon vile baada ya Jeje kutamba sana na kufanya poa, inakuja ngoma nyingine hivi karibuni. Unaweza kudondosha comment yako kuamini kwamba mwaka 2020 unaweza kuwa ni mwaka mwingine wa baraka kubwa zaidi za msanii Diamond Platnumz, ama huenda atapoteza kabisa kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So this is Plant Media, endelea kucatch up nasi, usisahau kusubscribe na kuwa kengele kupitia YouTube channel yako.